Ya Uhondo Michezoni ndo ambayo inakufanya uweze kutamba pamoja nasi kwa wakati ambao tutakuwa karibu nawe kwa ajili ya kutazama yale yote ambayo yanakuwa yamejiri ndani ya Uhondo Michezoni. Hii ni UhondoTV, karibu tuwe sote ndani ya kuweza kupepesa na kutazama kwa undani zaidi yale ambayo yameweza kujiri na kuchanua anga katika upande mzima wa kimichezo. Mimi ni wako top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, kwa uzuri zaidi na mwanamichezo mwenzangu Omar Hassani, mzee wa Dimbani. Bila shaka una meremeta meremeta, naweza nikatumia msemo huo.
Unajua. So umeutaka kutumia, utumie.
Sawa sawa. Okay, unameremeta sawa, uko vizuri zaidi na karibu sasa tuweze kutazama yale ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Taarifa ambayo tuko nayo kwa wakati huu kuhusiana na upande wa kimichezo ni taarifa ambayo inahusiana na sakata ambalo pengine naweza kusema kwamba limeweza kujibiwa hatua, pengine naweza kusema mambo yamekuwa magumu zaidi mpaka watu kuanza kujitokeza wale wa ngazi za juu zenyewe kuweza kujibu haya maswala. Hapo jana tuweza kushuhudia mkurugenzi wa bodi ya uwekezaji katika klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo aliweza kujitokeza kuzungumza masuala kadha wa kadha ambayo aliweza kuyazungumza kuhusiana na mustakabali wa Simba. Akazungumza masuala ya zile bilioni, akazungumza masuala ya kumsajili Mukoko Tonombe, akazungumza masuala ya Clatous Chota Chama. Nafikiri habari kubwa ndio ilikuwa hiyo kwa siku ya jana katika upande wa michezo, na huenda ikawa ndio issue ambayo inajadiliwa kwa toka jana mpaka leo, bado ipo kwenye vichwa ama midomo ya watu katika swala hilo la Mo.
Ya, jana aliitisha mkutano na waandishi wa habari akazungumza mengi, lakini kuna mazuri ambayo yalikuwepo kwa upande wa wanasimba na kuna wale ambao huenda walikuwa wanayatarajia lakini hayapo kwenye mipango ya klabu ya Simba. Kitu bora zaidi ni kuona kwanza wamefanikiwa kumbakisha Clatous Chota Chama. Unajua kwenye mpira tunasema kwenye timu, wakati unazidi kuboresha timu, kitu cha kwanza ni kuhakikisha wale bora ambao uko nao kwenye timu kwanza wabakie, afu ufanye usajili ambao ni bora, na hiyo ndio misingi ya timu bora. Kwa hiyo Simba kwanza kumbakisha Chama inaonyesha kweli wao ni timu bora, kwa sababu ni unamzungumzia mchezaji bora msimu uliopita, maana yake kumbakisha kwenye timu unakuwa umembakisha moja ya wachezaji wako bora. Kwa hiyo bado unakuwa una ile silaha kwa maana ya mashindano ambao anakuja kuendelea, anakuwa ni msaada. Kaongezwa mkataba wa miaka miwili. Kwa kinywa cha Mohamed Mo Dewji alisema unaisha 2022, huenda kulikuwa kuna ilikuwa bado ni makosa kidogo ya kimatamshi, kwa sababu mkataba wa miaka miwili na amebakisha nusu mwaka kwenye mkataba wake, maana yake tunatarajia mkataba huo ukaisha 2023. Huenda labda aliteleza kimazungumzo, kwa maana kukusudia ni 2022 akiwa nadhani 2023, lakini kwa mujibu wake, kwa kuwa amemuongeza miaka miwili na imesalia nusu mwaka katika mkataba wake, maana yake kutakuwa kuna miaka miwili tena mbele kutoka hiyo nusu mwaka ambayo itakuwa ni 2021. Maana yake kwenye 2021 ukiongeza miaka miwili unaenda kubotea kwenye 2023. Kwa mahesabu hayo Chama atakuwa ni mchezaji wa Simba mpaka 2023 kwa mahesabu ya miaka hiyo miwili, lakini kwa kauli ya Mohamed Mo Dewji alisema ni 2022. Kwa hiyo tuishi na hesabu za mkataba kwa maana miaka miwili tuamini unaisha 2023 kwa sababu amesema ameongeza mkataba wa miaka miwili. Na kitu kingine kwamba propaganda ambazo zilikuwa zinaendelea, amesema yeye mwenyewe si sehemu ya hivyo vitu kuhusiana na usajili wa Mukoko Tonombe, kwamba hayupo katika mipango yao na hawamuhitaji. Kwa hiyo ilikuwa tu ni maneno ambayo yalikuwa yanasambaa mitandaoni na kwa ajili ya watu tu kuchangamka. Unajua Simba na Yanga hizi kidogo zitakavyozungumzwa kwa namna yoyote ile inachukua picha kubwa. Hii zungumzwa kwa namna mbaya, nzuri, kuwe kuna utani, ukweli, yani vyote itakavyozungumzwa huwa inaleta picha tofauti, na ndio maana tulishuhudia lilivyozuka la Chama kwenda Yanga lilikuwa kubwa na lilivyozuka la Mukoko Tonombe kwenda Simba likawa kubwa. Hii ni kutokana na hivi vilabu viwili kuchukua mambo kwa uzito unaofanana, haijalishi ni kubwa, baya, kubwa, zuri, kubwa kweli, kubwa uzushi, litachukuliwa namna ambavyo limezungumzwa.
Wakati mwingine kwa hawa viongozi wa hivi vilabu hawezi kuwa pengine ni sehemu ya pengine ushindani ambao pengine unaweza kukawa wakati mwingine mtu anazungumza kitu ambacho hajamaanisha. Sijui kama unanielewa nikizungumza hivyo. Kwa maana unazungumza kitu, huenda kitu huko kwenye mipango nacho ukazungumza, au huko kwenye mipango nacho ukazungumza. Haiwezi kuwa ni mbinu za kuweza kuwazima Yanga, inaweza ikawa ni mbinu ambazo zinaweza walaza vichwa Yanga kuhusiana na swala mpaka tunaomba mwisho wa siku tunakuja kusikia mchezaji kasajiliwa. Kwa mfano tukizungumzia swala la Clatous Chota Chama, tujaribu kulinganisha na swala la Papy Kabamba Tshishimbi ambaye Yanga alitangaza kuwa amemsainisha mkataba mpya, lakini baadaye tukaja tukaona kumbe hakukuwa na mkataba wote.
Kwanza ukirejea swala la Papi, Papi mwenyewe ndo alikuwa ameshindwa kufanya kile kitu. Ila Yanga walimpa mkataba na pesa. Lakini kuna baadhi ya mahitaji au terms zile alishindwa kuzifikia, Yanga wakarudisha hela yao, umeona? Lakini sio kwamba walishindwa kumpatia mkataba. Na kwa viongozi kutengeneza mazingira hayo, unajua viongozi ama wanaosimamia mpira katika hivyo vilabu wanaenda kutokana na mashabiki, wapenzi wa hivyo timu wanavyotaka. Ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Sasa kama hawa hawatakubali kubadilika, maana yake hata mashabiki na wanachama na wapenzi wa hivyo vilabu hawatakuja kubadilika kamwe. Kwa hiyo sasa viongozi wameamua kuishi kwenye misingi ya mashabiki wao, wameamua kuishi kwenye misingi ya wanachama wao, wameamua kuishi kwenye misingi ya mashabiki. Kwa hiyo unavyoishi kwenye misingi hiyo, maana yake utakuwa unatoka kwenye ule weledi ambao unatakiwa usimamie. Leo hii mambo ambayo yanazungumzwa kwenye vijiwe vya soka ambapo watu wanabishana tu kwa maana kishabiki, unaweza ukakuta hata viongozi wanayachukua kama yalivyo, wanayavaa na wanakuja kuyawasilisha kwenye vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kitu ambacho binafsi naona hakina afya ya soka letu. Tungejikita zaidi hizi kelele kuziwekeza kwenye mchezo wenyewe ndani ya uwanja, huenda kuna sehemu tungeanza kupiga hatua, lakini tumeamua kujadili mchezo zaidi nje ya uwanja. Wako watu ambao wamejaribu kusubutu kusema Tanzania kipindi cha usajili ndicho kipindi ambacho yanakuwa yanazungumzwa mengi kuliko kipindi kingine chochote. Yaani soka linakuwa zuri kipindi cha usajili. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari kuna picha tofauti tumeanza kuzitengeneza. Shabiki awe wa Simba awe wa Yanga, kwa sababu ndio timu ambazo zina msukumo mkubwa, lakini huenda hata mashabiki wa vilabu vingine kipindi cha usajili ndio anakuwa na nafasi ya kuifuatilia timu yake kwa urahisi zaidi kuliko kipindi ambacho inacheza. Hii imetokana na viongozi kutengeneza mazingira ya namna hiyo. Sio kwamba ni mfumo ambao ni mzuri, lakini kwa kuwa mashabiki ndio wanahitaji kwenda huko, basi na wanaenda huko. Nafikiri ni fikra ambazo si sawa kwa mpira wetu, kwa sababu hazina afya yoyote ya soka letu, na tukiendelea kuishi hivyo basi tutaendelea kuwa katika fikra ambazo tutakuwa tuna matatizo, yani fikra ambazo zitakuwa si sawa sawa katika kuendeleza soka letu.
Nimeona mjadala mwingine ambao pengine umekuwa ukijadiliwa ni kuhusiana na swala la bilioni 20.
Ya, limeendelea kujadiliwa na Mo amesema pesa bado haijawekwa na Simba kwa mwaka inajiendesha kwa hasara ya bilioni 3. Umeona? Kwa hiyo yeye hizo bilioni 3 anazitoa kama ruzuku, kwamba yeye ndo anayefidia hiyo hasara. Kuna maswali mengi yanatokea sasa. Bilioni 20 haijawekwa lakini anatoa hiyo pesa, hasara kwa mwaka bilioni 3, hizo hesabu za hiyo pesa na hili, yani kuna mchakato ambao kidogo upo ambao unaleta maswali mengi. Lakini kitu cha msingi tuendelee kuamini, kwa sababu amesema mchakato bado hujakamilika, kwa kuwa na Simba na wenyewe ni wahusika wa huo mchakato na unaendelea kufanyiwa kazi taratibu taratibu. Huenda utakapofika hatua ukikamilika tutakuja kujua kwa uwazi zaidi, lakini kwa sababu mjadala huu umekuwa ni mkubwa, kila siku unazungumzwa, nafikiri sasa kuna muda inabidi ifikie hatua tuwaachie Simba wenyewe. Itakapofikia hatua hayo mambo yameenda sawa, ndio tuje sasa kujadili faida ya hiyo pesa itakavyowekwa, kwa sababu swala la kuizungumzia bilioni 20 linazungumzwa kila siku na linatolewa majibu tofauti tofauti kila siku. Kwa hiyo kitu cha msingi turizike nayo majibu yote ambayo yamekuwa yakitolewa. Sasa sisi tusubiri iwekwe hiyo pesa na tuone michakato ambayo itakuwa inafanyika juu ya hiyo pesa, ili tuone hizo hatua ambazo Simba wanahitaji kuzichukua zikiwa kuna kufaulu kwa kiasi kikubwa ndani yake, basi vilabu vingine vione nafasi ya kupita katika njia hiyo hiyo ya Simba au zaidi ya pale Simba ambapo watakuwa wamefikia.
Sawa, unawezaje kuwa mkurugenzi wa bodi ya uwekezaji ili hali vigezo ambavyo pengine makubaliano bado havijatimia, kwa sababu unakuwa huwatendei haki wanachama ambao ni wenye klabu yenyewe? Kwa hiyo wanachama kuambia kwamba tusubiri bilioni 20 hazijawekwa na bado napata hasara ya jambo fulani, si kwamba unavuka misingi ya uwekezaji ambayo umekubaliana na wanachama.
Simba kwanza hawana hela. Hicho kitu cha kwanza ndio kujua. Hata jana Mo alisema yeye ndo ana hela, Simba hawana hela. Na kuamini kwamba Simba hawana hela kwa mwaka wanapata hasara ya bilioni 3.
Sawa.
Maana yake hiyo hasara wanayopata yeye ndo anakuja anaifidia ile hasara. Yeye ana hisa asilimia 49, si ndio hivyo? Yeye anatakiwa atoe bilioni 20. Kwa hiyo ina maana hao wenye 51 wanatakiwa watoe kiasi cha zaidi ambacho atakitoa, maana yake ni bilioni 20 na pointi kadhaa hivi. Je, huko napo zipo zilizowekwa?
wakati Simba yenyewe haina hela. Kwa hiyo yani ni mchakato ambao utakupa maswali.
Simba itapata hela wakati mmefunga milango ya wanachama kushiriki kwenye klabu, hususan katika masuala ya kuhakikisha kwamba pengine kuchangia kwenye baadhi ya mambo.
Simba wana mfumo mpaka wa benki.
Lakini kwa nini? Si kwamba wameziba mianya sasa ile au hamasa ya ile mianya imepungua na ndio maana kumekuwa kimya.
Mashabiki, yani unajua kuna baadhi ya mijadala ilibidi wanachama wenyewe, yani ile kujipa chumba cha kujadili hizo pesa ambazo Mo anatakiwa kuzitoa, na wao wangejigaia chumba cha kwao cha kujadili zile 50%, kwa sababu sio kwamba wamezuiliwa. Klabu yenyewe ingeweka kwamba tunajadili 51% ambao na sisi tunatakiwa tuweke kwenye huo uwekezaji inapatikana vipi, lakini sikumbuki kama tumeshawahi kusikia mjadala wa namna hiyo. Mjadala ambao upo ni wa 49% ambazo wanatoa Mo, si wa 51% ambazo wanachama wanatakiwa kutoa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvipa chumba vya kuvijadili kwa kina, lakini kwa kuwa watu tumeamua kujikita zaidi kwenye hizi bilioni 20 ambazo Mo anakuja kuziweka, tumesahau kumbe hata wanachama wenye 51% nao kuna mzigo wao wanatakiwa wauweke, lakini sifikiri kama kuna siku zimeshawahi kutoka taarifa za namna gani wanachama wataweka hiyo na wao wanatakiwa kutoa bilioni 20 zaidi ya Mo. Yaani Mo atoe 20 lakini wao watoe 20 na pointi fulani, kwa sababu wao wanamzidi Mo 2%. Je, wameshafikia katika huo mchakato? Na wao wamefikia wapi kwenye mchakato wa kuzitetea hizo 51%? Kwa hiyo ndio maana unakuta Simba mtu ambaye ana nguvu anakuwa ni Mo, kwa sababu yeye pesa anatoa. Kwa sababu kama anakwambia kwa mwaka Simba inajiendesha kwa hasara ya bilioni 3, na yeye ndo ambaye anafidia hiyo hasara kwa kutoa, maana yake anatoa zaidi ya bilioni 3. Simba wana miaka mitatu mfululizo wanachukua ubingwa, na yeye ndo anahusika hadi kwenye mambo ya usajili yote. Maana yake kwenye hiyo misimu mitatu pesa yote ametoa yeye, na huu unaenda msimu wa 4. Na amesema jana wameandaa bajeti ya yani bajeti ya upande wa peke yake kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna bajeti ya kipekee yake, na kwenye mashindano mengine kuna bajeti peke yake. Simba hizo hela zote wanazitoa wapi? Wadhamini, SportPesa, Azam ukiangalia na Mo mwenyewe bado hawafikii hiyo bilioni 3 kwa mwaka ambao ni hasara wanaoipata kwa mwaka ambayo yeye mwenyewe ndo anakuja kuifidia. Kwa hiyo unakuta kuna michakato mingi ambayo ina maswali mengi lakini na majibu ndani yake, unajikuta unajiuliza swali lakini jibu unakuwa nalo kwenye ile swali ambalo unajiuliza. Kwa hiyo tutosheke na hayo ambao wameendelea kuyazungumza. Kikubwa sisi tusubiri hiyo pesa ikiwekwa, tuone mchakato ambao nimeuzungumzia hapo hapo nyuma utakavyoenda, ili vilabu vingine vione kama kuna faida waingie. Yale makosa ambao wanaona Simba waliteleza wao warekebishe, ili tunufaike katika soka letu kwa ujumla.
Omari Hassani, pengine wakati mwingine tuwe tunatazama mbele pia, kwa sababu nasema hivi, kumbuka kile ambacho kiwatokea Yanga mara baada ya Yusuf Manji kuweza kuondoka, klabu ilibaki haina kitu, kwa sababu tayari alikuwa anaendesha Yanga kama hivi hivi ambavyo anaendesha Mo.
Ndio hiyo changamoto ambayo ipo, na ndio maana nikasemaje kwamba Mo anatoa hivyo. Umeona kama ulivyotoa mfano wa Manji. Je, hawa wenye hisa 51% wao wamejiwekea mikakati gani ya kufikia kile kiasi ambacho mwenzao anakuja kukitoa mwenye hisa 49? Kwa sababu kihesabu tu kwenye hisa maana yake mwenye 49 na 51 au mwenye 51 ndo ana nguvu, sio tu ya kimamlaka, ana nguvu mpaka kwenye uwekezaji. Yaani maana yake yeye anatakiwa awe ameweka kiasi kikubwa kuliko mwenzake, na hata faida yeye atatakiwa apate kubwa kuliko mwenzake. Sasa itakuwa ni ajabu mmoja kuweka bilioni 20 alafu huku kwenye 51% za wanachama kuna hakuna kitu, alafu kwenye faida return iwe kubwa kwa wanachama ambao ni 51% kwake yeye iwe ni ndogo. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kukubaliana. Wakiamua sasa kuendelea kuwa katika mazingira haya ya kuulizana vipi na vipi, huenda na wao wakaja kuachwa njiani, kikatokea kama kilichotokea Yanga.
Sawa, kuna baadhi ya wanachama ambao wamekuwa wakihoji. Tunaweza kusema kuwa makosa yapo kwa upande wa wanachama, lakini wakati mwingine niliwahi kusikia baadhi ya viongozi wa Simba wakizungumza, timu inapata mafanikio, mtu anatoa pesa, mnataka kuhoji kuhusu nini? Yaani ninyi wanachama pengine huenda hawapei haki ya wao kufanya kile ambacho pengine kinatakiwa, kwa sababu wakikutana wanachama wakasema bwana, sasa mfumo wetu tuweke hivi ambao kiasi chetu 51% ya hisa, kiasi chetu ya 51% ambazo zinakuza kwetu sisi Simba tufanye namna gani tunakiweka, halafu 49% Mo aje aziweke. Sasa kile ambacho huenda kinatokea, pengine watu pengine huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, watu wakihoji kwamba pengine mchakato ule wa fedha pengine huenda ukawa ni mgumu, Au ni mchakato ambao pengine watu hawataki kusikia kuona kwamba Mo anakwenda kuziweka zile fedha, kwa sababu wanachama wakikutana, maana tayari itamlazimu kivyovyote vile Mo aweke hizo hisa, hizo bilioni 20 ambazo zinatakiwa kuwekwa. Kwa hiyo huenda kuna vitu vinazibwazibwa ili hizo fedha zisiendelee kuwekwa na mjadala usiweze kuendelea.
Kwenye huo mchakato unajua kuna vitu vingi ndani yake. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vipo, kuna vingine unaweza ukavipa jicho ukaona sio sawa, kuna vingine unavipa jicho ukaona sawa. Ni vitu ambavyo kunakuwa kuna kona nyingi. Na ndio maana mpaka leo hizi nyimbo zimeendelea kuimbwa kwa sababu ndani ya huo mchakato wenyewe inaonekana bado kuna vitu vingi havijatimia. Mchakato huu ndio ambao umepelekea mwenyekiti wa Simba aweze kujiuzuru. Ni mchakato huu baadhi ya watu wametaka kufutwa wanachama kabisa. Kwa hiyo unaona ndani yake kuna changamoto nyingi ndani, yani ndani yake kuna changamoto nyingi ambazo zipo.
Umepata picha hiyo ambacho nimekielezea.
Kwa hiyo hizo changamoto huwezi kuzitatua kwa kulala na kuamka. Zinahitaji mikakati ambayo ipo, ambayo na klabu kama klabu imejiwekea ili kubaki na ile cream ambayo ndio mmetengeneza nao frame kwa ajili ya kuona mnaelekea kwenye hayo mapinduzi ya kisoka ambayo sisi kama Tanzania tunaamini watafanikiwa Simba na timu zingine zitaiga huo mchakato. Unaweza ukaona hata Yanga nao wapo kwenye mchakato wa uwekezaji, lakini hujawahi kusikia yani maelezo ya kina. Huenda Simba waliwahi mapema mpaka kuweka viwango na kila kitu na Mo mwenyewe kusema, lakini wanakuja kuangalia ule namna ya kufanya huo mchakato mpaka kuwekeza, umekutana na changamoto nyingi ndani yake. Kwa hiyo huwezi kuwekeza, ni pesa nyingi, huenda ikaingia ikapotea. Maana yake lazima utengeneze misingi ya kuitetea hiyo pesa ili itakapokuja kuwekwa ipite kwenye njia sahihi na matunda ya uwekezaji yaweze kuja kupatikana.
Kiufupi tu tumalizie. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo pengine Mo anaviwekeza, kwa mfano kiwanja, si mali ya Simba bali ni mali ya Mo.
Ni mali ya Simba kwa mujibu wake mwenyewe.
Kivipi? Itakuwaje mali ya Simba wakati wametumia fedha ambazo zinatoka mfukoni mwako, si fedha ambazo zipo ndani ya makubaliano?
Yeye alisema kwamba anajenga kwa kuisaidia Simba. Yaani yeye mwenyewe alizungumza hivyo, na hata kwenye umiliki Simba ndio ambao wanamiliki hiyo ni Mo Arena. Yaani pale labda imepewa tu jina kwa heshima yake kwa kutokana na kitu kikubwa alichokifanya, lakini kwa maana ya umiliki upo chini ya Simba kwa sababu yeye mwenyewe ndo alizungumza. Na hata kiwanja kimejengwa kwenye kiwanja cha Simba.
Naam, shukrani sana Omar Hassani kwa kuweza kutupitisha kwenye udadavuzi huo kuhusiana na taarifa hiyo. Niseme shukrani sana kwako wewe mtazamaji wa UhondoTV, na kongole sana ziende kwako kwa kuwa karibu nasi na kuhakikisha kwamba unatazama Uhondo michezoni kwa uzuri zaidi. Asante, nasi tukutakie kila la heri kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kwa wakati wote ule ambao taarifa mbalimbali zinakuwa zinajiri. Mimi wako nikukumbushe kuwa naitwa Top Score Rate Footage, yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Una nafasi pia ya kuhakikisha kwamba unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii hapa hapa YouTube kwa kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia una nafasi ya kwenda Instagram na kufanya kulike page yetu ya Instagram katika ukurasa wetu, lakini Facebook pia una nafasi ya kwenda kulike pale, lakini pia Twitter una nafasi ya kwenda kufollow pia kuhakikisha kwamba unatupata kwa uzuri zaidi. Asante, hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo.